Yes, that's my G, that's my main Pac. You already know the reason why naipiga hiyo hapo beat. Hiyo ni beat ya mchizi anaitwa 2Pac Amaru Shakur, moja kati ya mchizi ambaye ni one of the most influential rapper of all time. Moja kati ya marapa ambao guys, sio kwa sababu nampenda sana Pac, no. Hii ni week pia nyingine ambayo ilikuwa ni birthday ya 2Pac Amaru Shakur. June 16 ndo alizaliwa 2Pac Amaru Shakur, rapper ambaye anatokea pande za Marekani, moja kati ya marapa ambao aliyevutia wasanii wengi au marapa wengi duniani kote kufanya hichi ambacho wao wanakifanya. 2Pac, kama uliona wiki hii, watu wengi walikuwa wakisema birthday Pac, birthday King, birthday Makaveli, na Pac anatajwa kama msanii bora au msanii mkali wa muda wote, greatest rapper of all time. Albamu zake kibao ambazo wengi tunazifahamu, kwa kukumbusha tu, All Eyez on Me ni albamu ambayo ilimpa mafanikio makubwa sana, na Pac anasemekana kwamba aliweza kuinspire marapa wengi ulimwenguni na hata wasanii wengi kufanya mziki. Pac ni mmoja kati ya marapa ambao nyimbo zake zinaishi mpaka leo. Ukisikiliza mashairi ya nyimbo zake na quotes zake zina relate na hali halisi ya maisha leo. So kuna wakati watu walikuwa wanahisi kama 2Pac was very special, so special, kwa sababu vitu alivyokuwa akiviimba ndo vitu ambavyo vilikuwa vinatokea katika jamii, na ni vitu ambavyo watu wakikaa wakifikiria wanasema huyu jamaa alijua vipi kwamba hii kweli itatokea. Aliushangaza ulimwengu hata ilipofika wakati alipokuwa akitabiri kifo chake, na katika mazingira yale yale ambayo yalikuwa akiyaimba katika nyimbo zake, kutabiri kifo chake yalikuwa yakifanana fanana fulani hivi. So June 16 mwaka 2016 ingekuwa birthday ya 45 ya 2Pac Amaru Shakur, the baddest boy Omari Tambwe. Ilibidi nizame kitaa nipige story na wana. Mwezi huu pia June 16, washikaji kibao kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wakipost kumwish happy birthday Ayat 2Pac Amaru Shakur, kwa sababu jamaa alizaliwa tarehe ya 16 mwezi wa 6, mchizi ambaye pia alileta mapinduzi na kuinfluence washikaji kibao kwenye mziki wa hip hop. Unamzungumziaje my man Pac?
Ya, 2Pac kwenye mziki wa hip hop rap, yani ni mwanamziki ambaye sijui kama ataweza kutokea, hawezi kutokea, yani 2Pac mwingine, hata kama Mungu aweze kutupa miaka mingine hata 5,000, 6,000, 18,000, hata miaka mingine hata milioni 2 hawezi kutokea.
Ishapita.
2Pac alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye kwa umri aliokuwa nao na vitu alikuwa anavifanya vitu vili tofauti.
Na vitu ulivyofanya. Yeah.
2Pac ni 2Pac na hata kuwepo mwingine.
Oh yeah.
No respect.
Oh yeah.
Yep.
Ngoma gani ya Pac unaielewa sana Mnyamwezi?
Dear mama.
Dear mama.
Yep.
Alright. Mwezi kama huu tarehe 16 ndo ambaye alizaliwa rapper kutoka Marekani 2Pac Amaru Shakur, moja kati ya marapa ambaye wamefanya mambo makubwa sana. Septemba 13 mwaka 1996 alipigwa risasi, alifariki. Mwana amepiga para, sijamwacha bado. 2Pac alikuwa anapenda sana kunyoa kipara. Mwanangu we Pac unamzungumziaje?
Na bwana Pac, yani kwa kifupi tu Pac ni baba kwenye hip hop duniani. Yeah, yani kwa kifupi tu ni Pac ni wa kipekee, hawezi kutokea mtu mwingine kama alivyosema mwanangu sio pale.
Yeah.
Na mimi nitaendelea kumwenzi 2Pac kwa muonekano huu hapa sio.
Wa kipara. Unanyoa kipara cha dongo.
Chadongo, Chadongo.
Mimi nimeipenda sana hiyo dongo. Hiyo kali sana hiyo mwanangu.
Unaona bwana?
Alright, ngoma gani za Pac unazielewa?
Zipo nyingi tu ikiwemo ya Dear Mama hiyo hapo.
Dear Mama.
Yeah.
Oh yeah.
Yes sir.
Ngoma ya Pac ambayo mimi naikubali personally ni How Do You Want It? How Does It Feel? As a nigga in the cash game, I'm living on the first lane. How for real? That's my G Pac. Yo, bana mimi inabidi nisepe pande hizi hapa, nirudi studio niendelee kupiga mastori na Yamoto Band. Mimi ni Omari Tambwe, mitaa ya kati, area code za Dar es Salaam, pande za Mbezi Beach, we are here. So inabidi nirudi, nimetoka kusisimua na Coca-Cola, msisimko fulani hivi wa kibabe mzuri, washikaji wamefungua hisia kwa Yamoto Band. Now let me get back to the studio. Alright. You already know, eh? Yes, tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2016 ingekuwa birthday ya 45 ya Maji, my main, Makaveli, Pac the Don. You know what I'm saying? You feel me? Eh? Moja kati ya mchizi ambaye personally mimi namzimika, mimi namkubali.
One of my favorite rappers of all time. Msanii wangu bora wa hip hop wa muda wote. Yes. The reason why namkubali Pac ni kwa sababu he's so relevant na he was so real, he was so special, he wasn't scared, he was speaking his mind. Pac, and when Pac was opening his mouth, man, that was, man, yani Pac was so, yani ile sauti kwanza ile. Yeah. I just want to give you some quotes za Pac, ile maneno fulani hivi ambayo Pac aliwahi kuambiwa na mama yake, anasema, "My mama used to tell me, if you can't find something to live for, you best find something to die for."